Kupitia E News ya EastAfricaTV tumezungumza na Hamo bana, ana mpango wa kubadilisha jina. Sasa sija kabadilisha jina akajiita Kiba Rapa, leta kwa tatizo lingine. Kwa hiyo please angalieni sana majina ambayo mnaamua kumchagulia huyu mshikaji mnapo comment kwenye Instagram account yake. But anyway, Harmorapa kupitia E News ya EastAfricaTV anazungumzia mambo mawili makubwa, pamoja na kubadilisha jina, lakini pia kumpigia magoti Ali Kiba. Kupitia E News, huyo hapa Harmorapa.
Ah, nani King Kiba.
Au ile ilikuwa picha watu wameedit?
Yani kweli nilimpigia King magoti, so kwa sababu ya heshima tu, unajua mtu ambaye una msudu na nini ni mkubwa na akafanya vitu vingi ambavyo kiukweli hata Tanzania imefurahi kabisa kitu ambacho amekifanya King Kiba kutoka kule na ile tuzo MTV.
Sawa, lakini pengine watu walitegemea utahamisha majeshi WCB kule kwa sababu kuna mtu ambaye unafanana naye ili uweze kupata support ya kufika huko, na imekuwa tofauti. Umeenda upande mwingine kabisa ambao unakinzana na huo upande.
Kiukweli unajua kwamba kila mtu anakuwa na ile yani kwamba mtazamo wake au hobi yake, nini anakipenda na nini kina yani anakifeel kutoka moyoni, unaona. Kwa hiyo sikuwa na kitu kwamba eti niende kule kwa WCB kwa sababu labda ndo vile kuna mtu ambaye yupo ambaye nafanana naye.
Okay. Pengine sasa hauoni hauhisi kwamba labda muziki wako tayari unautengenezea timu, umeenda timu Kiba na timu Diamond watashindwa kukusupport?
Ya, mi siangalie kwamba labda muziki wangu nautengenezea timu, ila kwamba mi nachojua kwamba mi nafanya muziki. Kwa hiyo mambo ya utimu, mtu mwenye jinsi atavutafsiri it is okay. Ya kwanza nipende kuwazungumzia ambaye watu labda wanani crush, unaona kwamba waamini kwamba kila kitu kina hatua. Unajua hata mtu mimi mwenyewe nimezaliwa nikiwa hata sijui kukaa, ila ikafika stage nikakaa, nikaanza kutembea, hivyo yani mpaka hapa nilipo leo. So kwa hiyo ni hatua ambazo kwamba unavyoniletea zile diss fulani kwamba mimi najifundisha kitu. So kama unanitaka uniharibu, mimi unanifundisha kitu ili nizidi kukaza, mwisho wa siku uweze kuniheshimu. Kwa sababu na lengo kwamba niwe kama wao ambao wanaamini kwamba fulani yupo kwenye game na anafanya vizuri. Kwa hiyo na mimi lengo langu ifike siku kabisa kila mmoja aseme da, Harmorapa sasa yuko fit. Harmorapa sasa ka change, unaona? Kwa hiyo waamini kwamba watarajie vitu vizuri kwa sababu hizo ni kama ni challenge moja wapo. Kwa hiyo mimi hainitishi chochote, ila mimi naongeza juhudi kwa sababu wanaongea. Kwa hiyo wanifanya mimi, yani wanaongea wanaonidisi mimi wananifanya mimi kuweza kwa sababu najifundisha vingi yani.
Pengine kuna mipango ya kubadilisha jina mbele ya safari huko ambapo ushakuwa mkubwa na ushakuwa na mafanikio.
Ya swala la kubadilisha jina bado ni mapema kulifikiria kwamba labda mbele nini, baada ya miaka mingapi mbele, baada ya kuwa na jina kubwa zaidi ya hapa. So sijajua, lakini sidhani kama nitakuja kubadilisha jina, labda tu itokee hiyo Harmorapa na kitu fulani mbele, sinajua yani kama ilivyo labda FDQ, sijui mtu mmoja, sijui mara nini, unajua zile, yeah.
Zitakuja kuongezeka AKA.
Okay, inaweza zikaja zikaongezeka na imani itakuwa yani.
Lakini jina hatulibadilishi.
Tulibadili, yani jina tulibadilishi kiukweli yani.
Hata kama mwenye jina hataki.
Hamna mwenye jina, unajua hili ni jina kama jina mengine. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna mwenye jina yani.
Okay. Mimi nawe tumemaliza mzee ama?
Yeah, ni kweli nishamaliza, nashukuru sana kwa support. So kwa hiyo Watanzania watarajie kitu kizuri kutoka kwa Harmorapa ambacho saizi tunamalizia mambo ya location hapa tu tunamaliza maliza. Yeah, muda si mrefu tu. Yaani wiki ijayo na imani kila kitu kitakuwa sawa yani. Nitakuja kutambulisha kwenu East Africa hapo hapo.